Kichwa ni cha umma.
Jamani, salamu alaykum.
Watu walibia starehe zetu bana.
Salamu ni za Mwenyezi Mungu na ukiamkuliwa unaitikia tu. Mwasikitisha sana namna mlivyokaa, mandhari mnavyokaa sivyo yani. Mwanzo nyinyi watoto wa kike namna hii mmekaa. Yaani hata sijui mmekaa namna gani.
Ehe. Mwanzo nakuona umepanda kichwa wewe. Watoto wa kike tuna nini? Tuna nini?
Wewe si lakini ni mtoto wa mzee Kambi wewe.
Sasa kama mimi mtoto wa mzee Kambi, watakaje?
Si ati kwamba natakaje, ila sio sawa namna hii kuvaa namna hii, mavazi hayapendezi.
Bebe achana naye ustazi bana. Wewe achana naye bana. Mbona tuletea hizo ustazi?
Oya dini peleka Maka.
Ondoka bana.
Kila mtu atahesabiwa na zake bana bro, nenda zako.
Ondoka bana.
Mwasikitisha sana. Wa alaikum salam. Angalieni wenzenu namna walivyojistiri.
Wewe wasema wale wanawake wanaojistiri na hivyo hivyo watongozwa, na sisi ambao tujajistiri na tofauti gani?
Hivi wewe mtu mzima na akili zako utoke huko ulikotoka, sijui ni msikitini wapi, uende kwa zako uje utukere nini nafsi zetu bana. Angalia, shika njia, nenda zako bana. Kila mtu atasukwa na zake. Hiyo amesalimia hawakusalimia, haituhusu.
Ondoka bana ustazi.
Dini peleka Maka bana. Wewe vipi?
Wewe ondoka.
Hasira bana. Kama mtaka mwambie bana, mtu mzima ovyo.
Ondoka.
Achana naye bana.
Wewe si mtoto wa mzee Kambi.
Sasa kama mtoto mzee Kambi fanyeje?
Uenue kwa to zako huko ulikotoka uje ukere watu na starehe zao.
Hapa bana. Yaani cheki mwambie apotee maana mimi sitaki.
Oya ondoka bana.
Wewe umetumwa umchawi wewe. Wajua kuna wengine wavaa makazi lakini wachawi bana.
Ondoka
baba, ondoka.
Wale
Mimi nashangaa. Mimi balaa tu. Hii ni mambo na madini.
Achana naye.
Busu tena. Mimi hata ameniharibia siku yangu.
Sielewi yani.
Jamaa alielewi sio anatoka wapi? Yaani mtu mzima utoke utokako uje uongee ukuzi. Ovyo tu yule naye. Wazee wengine bana uchawi mtupu.
Utaribia tu siku.
Wazee zamani.
Ndio maana Mombasa iendelee.
Hivi malkia wa kweli anampenda mfalme wake, amwache amdanganye mpaka saa 9 usiku, mfalme akiamka mlango uko wazi, malkia hajaja. Ni haki kweli?
Sikiza mfalme wangu, malkia yako jana alikuwa amechoka, lakini sema siku nyingine tena nitakuja.
Sasa malkia, kama ulikuwa umeshikika, ugumu uko hapa kuniambia nimeshikika.
Sasa kwangu tuwe wapi Petro?
Kwani tuliongeaje?
Sawa basi Aisha.
Sasa ndio ndio tunaenda ama?
Na tunaenda leo.
Au sio? Nakupenda hivyo.
Petro.
Nini? Tumemwama ndio.
Unajua rafiki yake babangu.
Sasa ndio iweje kama rafiki yake babako?
Lakini angalia chana.
Au sio?
Ilikuwa tunaenda lini mpenzi?
Wewe ndio unichelewesha.
Twende basi.
Ahlan wa sahlan.
Ustaz.
Vipi hali bwana?
Salamu alaykum.
Masiku.
Alhamdulillah.
Mzima kabisa. Huna neno.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah.
Naona uko katika harakati za kufanya mambo hapa na pale.
Usafi safi kidogo.
Kweli usafi, kusema la kweli, katika dini ya Kiislamu usafi ni sunna.
Wajua nyoka waweza ingia kwenye nyumba yangu sasa lazima.
Naam, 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 naam. Sawa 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 kabisa. Lazima kuweka usafi mazingira inakuwa muhimu zaidi.
So ona nimeanza kutoka jana.
Jambo lililonileta hapa haswa hususan ni kwamba katika pitapita zangu naelekea zangu kuswali msikitini, nimepita njia, katika njia fulani nimekuta wewe si una watoto wawili wa kike wewe?
Naam. Naam. Kweli kabisa.
Mmoja huyu anaitwa Malkia na huyu mwingine nimemsahau kidogo, ni mdogo wake, si ndio?
Naam, naam.
Nakumbuka vizuri niliwafundisha mimi mwenyewe madrasa, ulioniletea pale watoto, ndio. Lakini namna nilivyoona na mandhari nilivyoona, wallahi haipendezi kabisa.
Umewakuta wapi ustadhi?
Kusema la kweli ni jambo la kusikitisha kabisa, kwa sababu nilimuona mtoto wako huyu mwingine ambaye ni mdogo amekaa na halaiki ya wanaume na wanawake tena Allahu akbar, namna alivyoekwa na yule mtoto wa kiume inasikitisha sana, kwa sababu ulikuwa unafanya
Mtoto wangu huyo.
mtoto wako tena. Nikamuuliza, wewe si ni mtoto wa mzee Kambi?
Katikati ya wanaume.
Akanambia tena akanijibu kwa ufahari kabisa, yani kwamba haogopi. Akanambia tena hata ukamwambia mzee Kambi mimi siogopi. Allahu akbar. Nitakuwa nasema uongo? Wallahi sisema uongo, mtoto wako, na nilikuwa kunaelekea masjid, mtoto wako. Acha hivyo sasa. Wakati nasema nende zangu hivyo, sema wacha nielekee masjid, lakini lile jambo likawa linanitatiza katika akili yangu. Nashuka na natembea polepole. Allahu akbar. Nikakutana na mtoto wako mwingine, suna mtoto yule ambaye anaitwa Malkia, namkumbuka vizuri kwa sababu nilikuwa nikimsomesha madrasa.
Naam.
Amesimamishwa na mwanamume katika kichochoro ambacho ni kibaya mno.
Kule kwenye vichochoro kwa tafuta nini ustadhi? Eh?
Shekhe, nimekueleza ni katika pita pita zangu naelekea zangu masjid bana.
Sikiza bwana nikwambie ustadhi bwana. Nyinyi maustadhi nyinyi ndio wale maustadhi mabasha.
Mie basha.
Ustadhi unavaa ma earphone ya nini sasa? Vipi bwana?
Mie basha le.
Wewe ustadhi basha bwana. Wewe unapo ustadhi akivaa ma earphone, mwasikiza music tu manyimbo nyimbo mara uno. Sijui everybody uno nini bwana? Maustadhi nyinyi wa siku hizi bwana si maustadhi bwana. Ustadhi enzi hizo. Enzi za mitume bwana watu kwa wavai ma earphone wala wavai lolote. Nyinyi maustadhi nyinyi bwana, maustadhi fake nyinyi. Utaendaje vichochoroni wewe unzunguka hivi mtoto wangu mtoto wangu? Yaani hapa hii yani hii town nzima mtoto wangu tu.
Habib, mimi nakwambia maneno ya usaha, wewe unaona mimi nakwambia maneno.
Wewe bwana kama wataka lete posa hapo uje uchukue.
Allahu akbar.
Wewe ustadhi gani bwana, ondoka mijipete pete tu hata sijui umetokea wapi ustadhi wewe. Ustadhi gani bwana? Nyinyi ndio ustadhi bandia nyinyi. Na nyinyi mlisemekana katika Qur'an kwamba mtakuja na mshafika hivi tuwaona. Ustadhi una earphone. Ustadhi gani bwana?
Habib, hii ni digital, ni technology siku hizi, unasikiliza Qurani.
Sasa digital watoto wenyewe wale watoto wangu mimi nawafundisha dini. Wewe ustadhi nini? Si masuala ya kuja kunipa maripoti tu. Yaani hapa mtaa mzima hapa watoto wangu tu. Nini mbaya bwana? Ustadhi msikitini huko bwana.
Habib, lakini nataka ukae ukumbuke vizuri haya malezi unaowafundisha hawa watoto wako.
Wewe bwana nenda ustadhi gani bwana wewe? Mimi watoto wangu nawalea katika msingi bora wa dini ya Kiislamu. Watoto wangu wanavaa majalibabu, wanavaa mabuibui, wanajistiri vizuri. Watoto wangu nawapa heshima zote. Wewe ustadhi nini bwana?
Kwa hivyo mimi kuja kukupa hizi habari, wewe unaona kwamba,
Mimi sitaki kabisa habari zako, mwanzo ondoka kwangu. Wewe umeniona mimi mwenyewe nafanya kazi pale. Unkuja hapa oh sijui watoto wako watoto wako. Yaani hapa watoto wote wangu tu ndio waona. Hakuna watoto wengine.
kwa hivyo mimi mnafiki hapa nilipo.
Wewe mnafiki ustadhi bwana. Wewe hata dini yenyewe nadhani huijui.
Shukran habibi. Asante.
Sababu kama wewe ndio ustadhi uliosomesha, kwa nini watoto wavaa hivyo na wewe uliosomesha nini wewe? Pesa kwa unachukua bure, sijui pesa za nini, hamna lolote.
Asante. Naam. Lakini anayekaa na wao ndani ya nyumba ni nani?
Angalia ustadhi bwana, tusikorogane.
Watoto wako haya malezi kama utawaangalia vizuri utakuja kulia peke yako.
Wapi bwana nyinyi ustadhi gani bwana? Maustadhi kitambo bwana. Nyinyi ndio ustadhi wa matetema, sijui tetema, oh kama tetema. Oh nyinyi maustadhi gani bwana? Hakuna ustadhi wa siku hizi, maustadhi wote feki tu. Maustadhi zamani bwana. Yaani wewe mtaa mzima huu anaonekana mtoto wangu, watoto wangu tu, watoto wangu tu. Vipi bwana? Ala. Ustadhi, oh kichochoroni, kichochoroni. Watoto wangu mimi nawalea vizuri. Watoto wangu wanavaa jalbabu, wanavaa buibui. Nyinyi maustadhi wa siku hizi, maustadhi wa uno nyinyi. Everybody say uno. Everybody say uno. Maustadhi gani bwana nyinyi? Twawajua bwana, maustadhi kitambo bwana. Wewe ustadhi bwana unaenda msikitini, waingia vichochoroni chochoroni, unatafuta nini vichochoroni?
Nyinyi ndio maustadhi wa tetema tetema nyinyi. Mimi nafanya kazi yangu. Wajanisumbua hapo, watoto wako, watoto wako. Yaani hapa mtaa mzima hapa wanaozungumza watoto wangu. Nyinyi mkiingia msikitini huko majitia mafundisha watu kuhusu dini, mkienda manyumbani wacheza tu, mwacheza tu. Mara mwaenda paka chini sijui nini nini, sijui itwaje chuchuma, chuchuma kama sijui umefanya nini. Nyinyi ustadhi gani bwana? Ala, mambo gani mwaniletea mimi haya? Oh, watoto wako, watoto wako. Watoto wangu wana nini bwana? Mimi watoto wangu nimewafundisha dini. Watoto wangu wanavaa jalbabu, watoto wangu wanavaa buibui. Waja niambia kuhusu watoto wangu sijui chochoroni, chochoroni gani? Wewe ustadhi mzima tafuta nini chochoroni?
Sis, me, I'm tired. Each and every day taking me back the street corners. No, me, I'm tired of this. No.
No baby, usichoke. Jukumu la kukupeleka nyumbani hilo ni langu. Nakupenda sana mpenzi wangu.
You shouldn't say that. Say.
Mambo mazuri hataki haraka mpenzi wangu. Nyumbani nitakupeleka.
No, Musi.
Mbona uchoke na mimi niko na wewe mpenzi wangu?
No, I'm tired of these things. Look at the place.
Ah, wewe usijali. Kukupeleka nyumbani mimi nitakupeleka baby.
I'm tired of these things.
Wewe usijali.
No, I'm tired, Moses. No.
Nakupenda sana mpenzi wangu. Usijali mpenzi wangu.
No.
Usijali mpenzi wangu.
Niko gwi. Mwanangu Pablo. Vipi?
Poa mwanangu.
Nafurahi nikikuona.
Alafu cheki, mbona hizo sasa?
Pegi moja tu braza, moja.
Ah, mwanangu hizi ni stimu unazalipiwa au sio?
Moja tu braza.
Usinikoroge mwanangu, wewe umenipata na imitate vitu vyangu, kwa hivyo usinikoroge.
Wanaendesha treni yani, kwa hisani yako.
Hizi ni stimu nazalipiwa. Sawa? Ah ah.
Moja tu braza.
Usinzengue, umenipata na imitate vitu vyangu hapa. Kwa hivyo wewe man, achana na mimi.
Braza, ani leo hizi tatuna sehemu moja tu kwa treni.
Mwanangu, hebu lianze. Lianze. Angalia, alafu nakwambia lianze.
Braza.
Hebu twende tu.
Kanibwaga baba.
Yaani ukosa nini kwangu hasa bado katembelea besti yangu Aisha?
Wewe na Aisha kuna tofauti gani?
Ala, kuna tofauti tena kubwa.
Tofauti yenu ni nini wewe na Aisha?
Sasa kati ya mimi na Aisha mpenda nani?
Nyote nawapenda kwa sababu nishaambukiza gonjwa la ukimwi.
Wasemaje?
Hivyo ndo ninavyokuambia.
Ya Rabbi, umeamua kuniua Moseti mimi mwana mwezio nitabaki na nani mimi?
Hivyo ndo nishawaua na nitazidi kuwaua sana hapa mtaa.
Ni kunifanyia mimi hivi Moseti?
Alipi lingine wataka kuniambia wewe niondokee hapa bana. Wewe niondokee hapa.
Yaani kunifanyia hivi hivi.
Wewe niondokee. Niondokee hapa.
Oh, jamani Mungu atanilipia.
Niondokee hapa. Na nitawaambukiza sana na vigogo vyenu mnavyotuvalia na upuzi mnaofanya mtaani. Nguo gani mwatuvalia nyinyi, mwatuletea hati nyodo hii watoto wa kike nyinyi? Wadogo wadogo sasa mwaturingia. Yaani ujue nitasafisha hapa mtaani, nitaueneza ukimwi kama nini. Nitaambukiza sana.
Babes. Mambo. Nini sasa? Mbona unapenda kukaa hivyo? Mimi unajua sipendi kuona umekaa hivyo.
Petro, mimi nimekuja tuishi huku. Mimi nimekuja tuishi huku.
Umekuja tuishi huku. Unajua sijakuelewa. Sasa ndio umekuja Panga ama umekuja kwako?
Mimi nimekuja niishi na mpenzi wangu.
Kwa hivyo umekaa ukauliza halmashauri ya kichwa chako mpaka ukapitisha kabisa kwamba uende ishi na mpenzi wako bila kunishirikisha mimi mpenzi wako, sio?
Mimi naogopa hata kumwangalia yule mzee kambi kule nyumbani.
Kwani watokapi? Na washindwa kumwangalia kwani siku hizi watisha?
Si hivyo Petro.
Sasa hivyo siuongee, kuwa mwazi nikuelewe.
Mbona mkali Petro?
Sio wazunguka zunguka, su nini tu mwazi.
Petro, mimi nina mimba.
Una mimba? Ngoja kidogo ni naongeze nini kwa kichwa akili. Alafu tuendelee kujadiliana mama, sawa? Kama gani? Una?
Petro, mimi nina mimba.
So ndo umekuja ishi huku. Maana huku ulisikia huku kuna wakunga, huku ndo nyumba za wenye mimba, matanti huku sasa.
Sasa Petro, ukiongea hivyo maanisha nini lakini?
Sasa angalia, kuna hotpot pale ndani. Kachukua hotpot niweke mimba yangu, uende zako. Sikae na watu wenye mimba.
Petro jamani, ukisema hivyo maanisha nini?
Ewe, wewe hujui unamaanisha nini? Mimi naitwa nani?
Petro.
Huyu Petro anza kumsikia leo. Yesu mwenyewe kwangu aliramba nzele. Wewe wa jamii na mimba Petro, sasa nikusaidia nini?
Sasa Petro maanisha nini Petro? Sasa mimi nitaenda wapi Petro?
Namaanisha hivi. Fanya hivi. Geuka huko.
Petro.
Geuka huko. Kwani umetoka wapi mpaka kufika hapa?
Nyumbani.
Huko huko nyumbani ndiko nataka kurudi. Twende.
Petro.
Twende. Petro mpaka saa ngapi?
Petro.
Hapo nenda Petro City.
Oh, Petro, sasa tukaenda wapi mimi Petro?
Nenda mbinguni.
Ah. Petro.
Jiangalie vile ulivyo mwenyewe kwa uchuchu aje hapa. Petro nikuja niishi na wewe, nani atakayekuwa wewe? Hilo ndo funzo sasa kwa nyinyi watu ambao mwajivalia uchi uchi, kwenu sijui hamna wazazi, nyinyi sijui mwaishi vipi. Jiangalie mwanzo kabla uongee na watu. Alafu mimi nilikupenda, mimi nilikutamani tu. Wewe mwenyewe si wajivalia uchi uchi, wewe uko sokoni. Wataendelea kuniona hivi hivi. Na tena nataka wengine kama nyinyi, kama 80 hivi ndio niwape mafunzo. Sasa mnabata hata kiakili ningeoa nyote.
Buda vipi?
Wanaangaliaje sina kwa mkuu?
Nyie watoto siku hizi, hizo ndio heshima mlizofundishwa na wazazi wenu.
Aha, Malkia yupo.
Ah, mavazi gani haya?
Si nguo ama? Wanionaje mwenyewe?
Hebu ondoka kwangu.
Ha, we mzee vipi?
Nakwambia ondoka.
Ujana wako ule mbele mbele uzee wako tuletee. Na baba mengine sijui ikoje.
Mavazi gani ya mtoto wa kike wavaa haya? Nakwambia ondoka.
Yo.
Mtoto wa kike wavaa vibaya kabisa. Mavazi gani haya? Hamna wazazi kwa majumbani kwenu? Watoto wengine balaa tu. Sasa mavazi gani haya? Ha? Malkia amempata. Malkia amempata. Mambo mengine haya bana.
Kusema la kweli ni jambo la kusikitisha kabisa, kwa sababu nilimuona mtoto wako huyu mwingine ambaye ni mdogo amekaa na halaiki ya wanaume na wanawake tena Allahu Akbar, namna alivyoekwa na yule mtoto wa kiume inasikitisha sana, kwa sababu ulikuwa unafanya mtoto wako tena.
Mtoto wangu huyo
Nikamuuliza, wewe si ni mtoto wa mzee Kambi?
katikati ya wanaume.
Watoto wako haya malezi, kama utawaangalia vizuri utakuja kulia peke yako.
Yaani huyu msichana ndo rafiki ya watoto wangu huyu. Namkanya huyu kuvaa vizuri, lakini hao wangu ndo kabisa. Watoto wenyewe kutokea asubuhi mpaka sasa hivi hawajakuja. Sijui wako wapi. Inawezekana kwa yule ustadhi ile maneno yake aliniambia ya kweli ya. Na kutoka asubuhi mpaka sasa hii watoto wa kike, afu rafiki ni huyu. Anaita mimi buda, mimi buda. Hebu ngoja nende nikawatafute. Maana kutokea asubuhi watoto hawako hapo nyumbani.